Uchochole, ukosefu wa ajira, gharama ya maisha kupanda ni baadhi ya sababu kuu zinazowalazimu wengi kujipata ughaibuni, hasa Uarabuni, kujitafutia angalau tonge na maisha mazuri kwa familia zao. Wengi huvutiwa na ahadi za mawakala kuwa kazi zina malipo mazuri huko Uarabuni. Kwa kweli, Wakenya wengi hasa mabanati hukubali mara moja bila kufanya udadisi wa wakala anayehusika. Kinachofuata mara wanapowasili katika mataifa ya Uarabuni.
Nikaenda, akaniambia Fei, nichukua hii dawa. Mi nikachukua dawa, akanipatia gloves. Kunipatia gloves, akaniambia nataka niweke hii dawa wapi? Huku yeye akainama. So I thought it was a joke. But wakati niliona gloves na akainama, so mi nikajua lazima tu nitamweka. Hao watu wanatuonanga sijui aje. Ni kama we don't deserve to live in the same world. Ni kama sisi tumetoka kwa dunia ingine, hao wako, hao dunia yao iko very special.
Tatizo ni kwamba kitumbua kilipoingia mchanga haikuwa rahisi yeye kurejea nyumbani kama alivyotamani. Kisa ni mikataba aliyotia saini kabla ya kuabiri ndege.
Nilikuwa nimepatiwa 3 option. First option nijilipie ndege, nilipe huyu boss 118K ndio nirudi Kenya. The second option niende nifanye kwa family ingine, nimlipe pesa yake 118, nijilipie ndege nirudi Kenya. The third option ni endelee kufanyia kazi, nimalize contract, nirudi wapi? Kenya. Mimi nilichukua ile ya kwenda kufanya contract kwa nyumba ingine, nimalize nimlipe pesa yake nirudi home.
Kumekuwa na hadithi tofauti na zaidi zile za kuogofya, lakini hazikumzuia Lorna Jerop kutamani kujaribu bahati yake. Kulingana naye, safari ya Uarabuni ilikuwa njia pekee ya kuupiga teke umaskini.
I cannot say that niliteswa, sikuteswa for real, and it was a mistake that I regret. I could not have done it, but I did it kwa sababu sikukuwa na watu wa kuniadvise. So nikatoroka nikaenda nje where I met another life, like the Kenyan life that we are living here. I found myself in a very bad situation. So after 3 years, I came back home to Kenya. And when I came back, I had nothing. Let me say that because nilikuwa nimeingia kwa life ya raha sana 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 sana. I was deep into the world.
Ama kweli kitanda usichokilalia hukijui kunguni wake.
If you ask me, given a chance to go to Saudi Arabia again, me, I can go. Like any time, any day.
Baadhi waliofanya kazi wamesifia malipo na mazingira mazuri, lakini kwa mwanadada huyu jasho lake la miaka 2 halikumpa matunda aliyotarajia alipofunga safari ya kwenda Saudia.
The Kenyan embassy was pushing me and telling me that, in fact, it was the deputy ambassador who threatened me. Like, if you don't sign that document and say that you're satisfied with everything and go home, I'll make sure that you get arrested when you get to Kenya. So I didn't know why. And I asked him, why would I be arrested? What have I done? I have nothing. You're deporting me with nothing. And with injuries, because I had injuries.
Hata hivyo, wapo wengi ambao wamefaidika kutokana na kazi hizo za Uarabuni na kusaidia jamii zao. Irene Siru ni miongoni mwa Wakenya ambao walienda Uarabuni wakati wa mlipuko wa COVID-19. Hivi sasa maisha yake yamebadilika kwa njia chanya.
Zile ambazo nilikuwa nikituma, nyingine zinawekwa kwenye akaunti, nyingine anatengenezea mambo fulani kama tumeongea. Ndio maana mnaona nikajenga hii nyumba na si kitambo nitamaliza.
Mama huyu wa watoto wanne anatueleza kuwa ufanisi wake umetokana na kuwekeza mshahara aliyokuwa akipata Uarabuni.
Kile kichache nilikuwa nikipata na mzee wangu akipata kile kidogo, tunawasomesha watoto mpaka wakamaliza.
Nilipomuuliza Siru siri ya uhusiano mwema na mwajiri wake, alisema
Hawataki uzinifu, hawataki mtoto wao achapwe, hawataki mtu mvivu kule. Kama unataka kupendwa basi ni uwe unajua kazi. Ufanye kazi na uwe huna madharau.
jamii katika eneo bunge la Likoni inajivunia kisima kutokana na ufanisi wa Khadija Ali ambaye alikuwa mfanyikazi Saudia kwa miaka 3.
Dadangu akanipigia simu, huku materials ni kidogo, kwahitajika pesa.
Sasa mimi nilivyoona ni nyumbani na ni kitu kitasaidia wengi, nikatumana nyumbani 20,000 wakamalizia. Na haya maji ni ya bure, hayalipiwi. Lakini stima ni juu yetu. Sisi ndo tuna provide stima kila mwezi, watu wakichota maji bure.
Familia hii iliyoko katika kijiji cha Ivoleni, kaunti ya Makueni, inasema iwapo serikali itapiga marufuku Wakenya kufanya kazi Uarabuni, basi watakosa namna, kwani mtoto wao ambaye anaendelea na mkataba wake huko ndio tegemeo lao.
Anatusapoti kwa kulima na tingatinga, mbegu na saa zingine kama mavuno iko anatusapoti na kununua dawa ya kuweka vyakula cha kuweka za akiba.
Ili kuepuka na matatizo katika nchi tofauti, baadhi ya mambo muhimu ambayo mtu anapaswa kuyazingatia kabla ya kuabiri ndege kwenda kufanya kazi ughaibuni ni kama vile kutumia wakala aliyesajiliwa na anayetambuliwa na Wizara ya Mambo ya Kigeni. Mkataba uwe ni wa lugha ya Kiingereza, kila kipengee kieleweke kabla ya kutia saini. Kabla ya kusafiri, ihakikishwe kuwa hati ya kusafiria inaweza kutumika kwa miezi 6 ijayo au zaidi. Idhini ya kusafiri au visa inafaa kuwa na muhuri unaostahili.
Msichana anaweza sema, anaweza toka hapa Kenya na wako wanafanya hivyo. Ameongea na msichana kutoka Saudi Arabia, we ukifika airport nitakuja nitakuiba. Unaona? Msichana inategana tu kidogo. Huyu alikuwa akuje saa hii na huyu ameenda saa hii. Kwa hivyo huyu msichana akitoka Kenya hakuwa anaenda kazi ya nyumba. Alikuwa ameenda intention yake atoroke. Unaona? Sasa huyu msichana akienda kufanya kazi pale, atafanya kazi akianza kulalamika, atajichukua video huku nateseka, nafanywa hivi nafanywa vile.
Kuhusu swali la namna serikali inafaa kuwalinda Wakenya wanaofanya kazi za ndani ughaibuni,
And I think they should also have some cover for medical, because it looks like when they are in problems, they are in health issues, they have health issues, they are not treated well and they suffer. And by the time they are back here, they will have undergone so many challenges.
mawaziri wa serikali mpya ya Kenya Kwanza walikariri kwa pamoja kuwa kuna umuhimu wa kuongezea idadi ya wafanyikazi wa leba katika mataifa hayo kama njia moja ya kuleta suluhu ya mateso ya Wakenya.
Enhancing our number of labor attaches. Specifically, the country we're talking about is 3 times or 4 times Kenya. And one labor attaché is not enough. It's not able to deal with this issue.
Huku hayo yakijiri, serikali ya Saudia imeboresha mikakati ya kuhakikisha usalama wa wafanyikazi wa ndani, kuwekwa kwa mpango wa kulinda mshahara ya wafanyikazi, kuanzisha njia mbadala za kutatua mizozo kati ya wafanyikazi na waajiri wao. Kesi zinazowasilishwa mahakamani zitatuliwe katika muda wa siku 21. Serikali ya Saudia imeweka njia ya kuwasilisha malalamishi kupitia nambari 19911.
This will start on Monday, 7th of November, 2022. And I want to assure you that you have nothing to worry about. You have the hotline. Now you don't have to relate to just depend on social media. You don't have to depend on your families. You can get your help directly from the Kenyan government.
Kwa mfano, mwaka 2021 dola milioni 185 zilitumiwa Kenya kutoka taifa hilo. Licha ya simulizi za kuwatua moyo kuhusu madhila wanayopitia wafanyikazi wa ndani katika milki za Kiarabu, maelfu ya Kenya bado wanapanga safari ya kuelekea huko ili angalau wapate riziki, huku macho yote yakielekezwa kwa serikali mpya iwapo watatekeleza suluhu ya haraka ili kukabiliana na visa vya ukatili. Mariam Jahid, Runinga ya K24 katikati mwa jiji la Nairobi.